Nitasema kitu ambacho pengine hii nyewe ndo hamuelewi. Unajua unapokuwa sometimes promoters wanapopromote show inategemea wanapromote katika generation gani na pengine labda ya chuo, umeelewa eh? Nishaonaga Usher Raymond akifanya show mchana kabisa, lakini walikuwa wamejaa wanafunzi wa vyuo tu. Nilipita sehemu Washington nikakuta Usher Raymond ndo ana perform ndani huko, lakini wamejaa wanafunzi na it was like kama saa 8 hivi, umeelewa, kweupe, lakini ndani wamewatengenezea ile hali ya usiku, kuna giza, mataa na nini, umeelewa? So akitoka pale mpaka kwenye saa 2, saa ngapi, wameenjoy, wanatoka wanaenda nyumbani, umeelewa? Wengine wanafanyaga show weekdays, umeelewa? Lakini vile vile sometimes majira zinatofautiana, umeelewa? Usiku of course, usiku unaingia baada ya saa ngapi? Saa 1, umeelewa? Kule kwa wenzetu kunakuwa kumechelewa kuwa usiku, so show labda inaweza ikaanza saa 3, saa 2, saa 4, bado kweupe. So you guys mnaweza mkaa mnaona kwamba ni anafanya show mchana, no, ni kweupe tu, lakini majira imechange. Yes,
Kwa hiyo ni sababu. Mfano ikitokea wewe kwenye hii tamasha unaloenda kuperform ukaipangiwa muda, huenda labda umejua au bado hujajua, ukapangiwa muda ule, unahisi inakuwa imekuonesha wewe ni mdogo ama ni msanii kutoka
ndio. There's no different, any different ku perform mchana ama usiku, kwa sababu kuna show za mchana na kuna show za usiku. Au kama kuna wasanii wengi, ukipangwa mchana haikuvali wewe kwamba ni msanii mchanga, haikuvali kwamba wewe maybe una cut and raise tu watu, unapoteze una buy buy time na nini watu waje kuperform. Hapana, ni ratiba tu, umeelewa? Mimi mwenyewe na prefer nianze mwanzo kwa sababu watu wana energy, niwafurahishe watu wa enjoy mziki, napata ile vibe yao na nini. Itafika baadaye watu wamechoka, wamesharuka sana, and then unakuja kusikia, "Ah, jamaa hajaamsha kabisa." No, that's not good thing. Yani it's not a good thing kwa msanii, umeelewa? So kiukweli msi criticize watu tofauti. Hii ipo tu na inaweza ikatokea kwa mtu yoyote. Na pia kuna wasanii wengine mimi sijaona show, lakini I believe kuna wasanii wengine waliperform mchana pia.
Cha. Ila kwa sababu ni Diamond ndio ikawa.
Hey, msipende hivyo, lazima mvalue vitu vyenu bana. Msianze kuwaponda watu kwa sababu no, no, no. Yes.